Sio kila mtu atakusaidia kwenye maombi yako juu ya mambo unayopitia, lakini pia sio kila mtu atakuacha juu ya hali yako unayopitia. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14. Kuna mambo machache nataka nikuonyeshe kwenye hiyo mistari. Jambo la kwanza, sio kila mtu atakusaidia kwenye hali unayopitia, kwenye mambo yako, lakini pia sio kila mtu atakuacha. Nini nachotaka nikuonyeshe? Hauko peke yako, sio kila mtu atakuacha. Naamani alipofika pale, mfalme wa Israeli akasema, kwani mimi ni Mungu niweze kuua na kuisha? Mfalme wa Israeli akasema, mimi siwezi haya mambo. Lakini Mungu hakumwacha Naamani aondoke hivi hivi, akamuinulia Elisha. Inawezekana kabisa kuna hali unapitia, watu wote uliowategemea unaona kama vile wamekuacha. Ile kwamba wao kukuacha imaanishi na Mungu amekuacha, lazima atakuinulia watu. Maandiko anasema nitatoa Kushi na Seba kwa ajili yako na Misri kuwa ukombozi wako. Ndugu zako wanaweza kukaa kimya, lakini Bwana hawezi kukaa kimya. Viongozi wako wanaweza kukaa kimya, lakini Mungu hawezi kukaa kimya. Oh, mfalme alikaa kimya, mfalme alikasirika, lakini Elisha alisema, pamoja mimi sikuwepo kwenye ule waraka wala jina langu alipo, nitamvusha huyu jamaa aende kwenye hali nyingine. Jambo la pili, katika maelekezo anayokupa Mungu kushughulika na jambo fulani, hata kama unaona ni magumu, watatokea watu wa kukusaidia ili uweze kuyatekeleza. Naamani alikasirika sana, akasema siwezi kutekeleza maelekezo ya namna hii, akataka kuondoka. Watumwa wake akamwambia, sasa tafadhali mzee, ili jambo alilokuambia sio kubwa sana, wewe litekeleze tu, jaribu tu. Maelekezo mengine yanakuja yanakukatisha tamaa, mengine yananyong'onyesha, lakini lazima watatokea watu watakwambia fanya, usiogope, endelea. Unataka kuanzisha biashara, watu wengine wanakwambia biashara wewe huwezi. Lazima watatokea watu watakwambia wewe jaribu tu, wewe endelea hivyo hivyo, fanya. Lazima Mungu alete watu wa kukusaidia. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kwenye ofisi yako, biashara unataka kuanzisha, watokee watu ambao watakutia moyo, watakuelekeza, watatembea na wewe mpaka safari yako itakapokamilika. Kwa jina la Yesu, hautakuwa peke yako. Roho Mtakatifu yupo hapo, Mungu yuko hapo, na Mungu atainua watu ambao hata kuwategemea watakutia moyo kwenye huduma yako, watakutia moyo kwenye biashara yako. Maono ulionayo ni makubwa na ni magumu, lakini wapo watu ambao wanakuja kwa ajili yako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.